Mimi sitaki nyumba. Na ya mwisho, aterere neure negoka, mutatoa tax mupendi musipende. Sijawahi ona Raila Amolo Odinga mlikuwa nasema atakuwa ananyang'anya nyumba yenu. Ndugu ya Yesu Kristo ambaye mlichagua ukasema sio chawe ni maombi. Mimi ninaamini mchawi Raila Amolo Odinga, naamini mlevi Uhuru Kenyatta. Nyinyi mnaoamini ndugu wa Yesu Kristo Rais William Ruto amesema katika ile pesa na kulipa kwa rent anakunyoa 10% upende usipende. Ni nani anakuibia? Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta mlevi? Kuna tafiti ambayo iko wazi ya kwamba tulidanganywa ya kwamba hii serikali watapunguza gharama ya maisha. Ukiangalia ile bajeti Rais William Ruto ametumia kwa mwezi 6 ukilinganisha na Uhuru Kenyatta, kuna mtu anatuibia na ambaye anaitwa Rais William Samoei Arap Ruto. Baada ya mwezi 6 William Ruto amesafiri nje, ametumia 80 million. Hiyo ni kusafiri ya nje. Uhuru Kenyatta kwa mwezi 6 alitumia 16 million. Ukiangalia ndani kwa ndani amesafiri hapa Kenya peke yake. Uhuru Kenyatta mwezi 6 alitumia 200 million. Rais William Ruto ametumia 450 million. Hiyo ni Kenya. Ni nani anaibia mwenzake? Ni nani anatuambia kwamba yeye anajali maslahi yetu? Pili, State House. Mzee Kenyatta babu yangu alikuwa mlevi. Rais Daniel Toroitich, rais wa pili, alikuwa mlevi. Rais wa tatu wa Jamhuri Mwai Emilio Kibaki alikuwa mlevi. Rais wa nne wa Jamhuri, my boss Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, alikuwa mlevi. Rais wa awamu wa tano, ndugu wa Yesu Kristo ambaye alichaguliwa na Mungu, ndugu wa Yesu Kristo mdogo Nicholas Pope, Rais William Samoei Arap Ruto ambaye akunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi. Baada ya mwezi 6 katika bajeti yake ya kulala na kukula ametumia 5 billion. Uhuru Kenyatta ambaye ni mlevi, mvuta bangi ambaye anasemekana yeye haelewi, yeye ni mlevi, alitumia 2.5 billion. Ni nani muizi kati yao wawili? Sasa anatuambia yeye ni asula. Wakati yeye anatupora, yeye anasema yeye si mlevi, yeye avuti bangi. Tunataka kusema hivi, wakati imefika ya kwamba hao wandugu wa Yesu Kristo ambaye anachaguliwa na Mungu watoke kwa ofisi. Lazima tuchague walevi wetu. Tumezoea na walevi na kuna siku walevi wametuibia. Na walevi ndio wanasema ukweli. Hakuna siku ambayo hajakunywa pombe hata kuambia ukweli. Ndio maana Uhuru Kenyatta alikuwa anatuambia ukweli. Tu lazima tuambie kwamba hii bajeti pesa yote ambayo Ruto amekula mwezi 6, 5 billion ya kukula na hoteli, alikuwa anatumia bajeti gani? Pili, bwana Spika, kuna kitu lazima tuweke wazi ya kwamba baada ya hii mwezi 6 serikali ya Kenya Kwanza wamepata ushuru ya 2.5 billion trillion. Hiyo pesa wamepeleka wapi? Dampa kuna. Nikienda kaunti yangu ambayo natoka Migori County, ukienda pale Sori Migori wamekata pesa. Hiyo barabara imeenda. Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka pesa. Muhoroni Road, ukienda Kisumu County wamenyonga. Ukienda Koru Dam iko Kisumu County wamekula. Tunataka kuuliza William Ruto, tumechoka na serikali ya ndugu wa Yesu Kristo. Jaribu mbinguni, si hapa duniani. Afadhali ule mlevi ambaye tulikuwa tumezoea Rais Uhuru Kenyatta kuliko ndugu ya Yesu. Ndugu ya Yesu anatuua na budget. Tumechoka. Swala la mwisho, mambo ya nyumba na chakula. William Ruto kama rais, kama unataka kujenga nyumba, jengea karao nyumba kwanza ndio tukutambue kama utaweza kujenga nyumba. Wacha kii mambo karao anaishi kwa nyumba ya round. Jengea mapolisi Kenya mzima nyumba. Kuna shamba na kuna pesa. Tuanzie hapo. Mimi sitaki nyumba. Na ya mwisho, aterere neure negoka. Mutatoa tax mupendi musipende. Sijawahi ona Raila Amolo Odinga mlikuwa nasema atakuwa ananyang'anya nyumba yenu. Ndugu ya Yesu Kristo ambaye mlichagua ukasema sio chawe ni maombi. Mimi ninaamini mchawi Raila Amolo Odinga, naamini mlevi Uhuru Kenyatta. Nyinyi mnaoamini ndugu wa Yesu Kristo Rais William Ruto amesema katika ile pesa na kulipa kwa rent anakunyoa 10% upende usipende. Ni nani anakuibia? Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta mlevi ama ndugu ya Yesu Kristo ambaye ni William Ruto? My friend, maandamano nikimalizia bwana Spika, siwezi fanya kazi ya kupaka nguruwe lipstick.
Siwezi, siwezi, siwezi. Hadi nichukue Cutex nipake kwa makucha ya kuku, ndaenda gware nayo chini, siwezi fanya, siwezi. Imefika wakati mimi ambaye na believe kwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta nimtetee mtu ambaye alikuwa anasema sio Mungu, sio chawi, ni Mungu. My friend, maisha kukulemea, cheza kwa mlengo ya mama yako. Sitakuja kwa mlango ya mama yako. Mimi pia nacheza kwa mlango ya mama yangu na baba yangu Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Tukutane, njaa ikikulemea, enda kwa Mungu State House, sisi hatuko.